Kuja tumeangalia mazingira. Kuangalia mazingira tumeona majani unatumia makavu kwa ajili ya kuweka miti hizi. Na moja wapo, na mimi mwenyewe ni mvutaji sigara, naona na wenzangu pia wapo wengine wanavuta sigara. Kitu cha kwanza, unaweza kwenda na sigara ndani ya shedi au unazunguka kwenye kazi zako, sawa. Hata hapo ulipo hapo kuna majani chini yako hapo, na ishaanza kukauka kwa vile kuna kazi inaendelea hapo. Sasa ukivuta sigara ukaitupa chini moja kwa moja, hiyo ni madhara kwenu nyie pia. Kwa hiyo nyie wote hapo napata riski yenu hapo. Kama hiyo mradi ikiharibika, hamna mtu anapata hela hapo. Tupo pamoja hapo? Ndio. Sasa kitu cha kwanza tunajiepuka na sigara. Cha pili, hiyo moto tunapopika chakula pale, hiyo pia ni muhimu sana. Saa zingine unaweza kuona mwingine anapika chakula pale, mwingine hapa. Kaja kuazima moto hapa, kwenda kule. Unachukua kwenye chepe moto, unaenda kule. Mkaa mmoja tu kidondoka, wewe muda huo hujaiona kwa vile umeondoka tayari. Baadaye inaanza kutoa moshi, mwisho wa siku inaanza kuungua chini kwa chini na ukatekeleza vitu vikaharibika vingi sana. Cha kwanza, kama ukaona moto, usichanganyikiwe na moto. Kaa mbali na moto, jikulu mwenyewe, usiwe hyper. Usijipandishe hasira bana, kuna moto hapo ukaanza kuchanganyikiwa, ukaanza kukimbizana, no. Ujue unachokifanya nini. Cha kwanza ni maji iwe jirani. Kwa hii moto huu sio wa umeme, ni moto wa kawaida, utatumia ni maji. Kama ingekuwa moto wa umeme huwezi kutumia maji, lazima utumie gesi, nini, powder form. Lakini kwa moto kama huu ni maji tunaotumika. Lakini inabidi ujipange. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna matuta mengi sana zimeweka. Tukiangalia hapa tu ya mwanzo hiyo, matuta zipo mengi. Tuta moja ikikamata kufika ya pili, sawa, haitachukua muda kuliko kwenda hivi. Kwenda hivi ndio itaenda zaidi. Kwa hiyo zile majani haijatofautiana nafasi, hamna barabara pale katikati, yote ni majani.
Ali na mwenzangu anaitwa Ahmed. Sisi tuna taasisi zetu zenyewe za mashindano ya magari, tuna taasisi za kusaidia watu kwenye maafa, iwe mafuriko, iwe fire, yani vitu vyote vya kiserikali tuko nao kimdau, na tunawatafuta wadau wengine kuwasaidia. Tumekuja hapa, tumependezewa na mfumo hapa wa village ya vanilla, na vanilla tunajua duniani spice namba 2 inayopendwa au kwenye bei baada ya saffron inakuja vanilla.
Vanilla.
Kwa hivyo kwa kuwa hilo ni nini, tumevutiwa na Simon na foundation yake hapa ya Village Vanilla, nisema acha tuje tukadaa, tuje tutembelee, tujue kuna uhakika gani. Najua picha vingine vinadanganya, tuseme acha tuje tuangalie wenyewe. Leo tumefika, tumeangalia, tumewapa mawaidha yetu, tumeshare idea, tumemsaidia naye ili aweze kunyanyuka zaidi, afanye nini na nini, na sisi kama wadau au tuweze tu invest na sisi na tuwalete investment watu wengine. Watu wengine wana hela lakini hawajui wapi kuingizia. Wengine hawana hela lakini hata kidogo wakifanya anaweza akapata mapato madogo madogo. Kwa hiyo Watanzania in short tuweze ku boost wenyewe, tuje hapa. Kwa hivyo yeye pia anapata yoyote na sisi tutapata kuinvest sehemu.
Inapoendelea ujenzi kuna vitu vingi vinakuwa vinaofuata, lakini kwa vile gharama zinakuwa nyingi, mtu hajipangi kwa hiyo kitu. Lakini hapa nilivyoangalia mazingira na unavyoangalia hizi majani zilizowekwa hapa, ujue kwamba hiyo zao iliyokuwepo hapa inategemea majani, haitegemei udongo wa chini. Sasa hiyo majani inazalisha wadudu, wale wadudu bacteria ndio wanalisha hiyo mti mpaka izae vanilla. Sasa nilivyoangalia mazingira hayo nikasema kwamba hayo mazingira mtu anavuta sigara pia anaweza kuleta madhara hapo. Sasa yale madhara yale ikabidi nimwelekeza Mr. Simon. Mr. Simon kaniambia bana, itakuwa vizuri ujulishe na vijana wangu. Tumejulishana moja mbili, kwa vile kitu gani ni hatari kwa hapa aweze kujiweka sawa. Sisi tumekuja kwa vanilla peke yake, lakini tumeangalia hapa kuna green gold. Green gold ni parachichi. Hiyo pia kuna farming yake inakuja hapa, na kuna baadhi ya vitu vingine pia vinakuja hapa.
Kuna essentials za mafuta na kuna flowers aina gani sijui anataka kuzianzisha baada ya vanilla.
Japo hiyo sehemu yenyewe inaitwa Vanilla International Limited, lakini sio vanilla peke yake, hiyo ni jina tumetumika, lakini tumeona vitu vingine. Na mimi mwenyewe nilivyo huko Dar es Salaam ni mfugaji na mang'ombe zangu na nini, nauza maziwa na mambo mengi tuna kwenye ufugaji na kwenye kulima pia. Kuna mahindi pia tunalima, mwenzangu analima Vitunguu Arusha. Sasa tupo kwenye mambo hayo, lakini tulivyoangalia kitu hiki kidogo imeturidhisha na imetuvutia kutoka Dar es Salaam kuja hapa, ni nafikiri sio chini ya kilomita 750.
Okay, kwa majina naitwa Simon Mkondya. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla International Limited, lakini pia ni mtaalamu mkubwa sana wa kilimo cha vanilla. Mimi ni mvumbuzi wa kijiji ambacho kinaitwa Vanilla Village, kiko hapa Njombe. Kiko Njombe katika eneo ambalo ni kilomita takribani 20 kutoka katikati ya mji wa Njombe. Kwa siku ya leo tulikuwa na ugeni mkubwa sana kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine. Tulikuwa na wageni zaidi ya 20 ambao walikuja kwa ajili ya kutembelea kazi zetu za vanilla. Lakini pia kama haitoshi, siku ya leo tulikuwa tumepata wawekezaji zaidi ya 6 ambao wao wameweza kuingia mikataba mikubwa ambayo ni kwa ajili ya kulima zao la vanilla katika kijiji cha Vanilla Village hapa Njombe.
Babu, mheshimiwa, tupate hata picha mbili kidogo pamoja. Mama.
Lakini pia imekuwa bahati sana, tumeweza katika hao wageni mmojawapo alikuwa ni mtaalamu wa kikosi cha kuzima moto. Huyo mtaalamu wa kikosi cha kuzima moto ameweza kutufundisha jinsi gani ya kuepukana na majanga ya moto katika greenhouses zetu za hapa Vanilla Village. Ujue zao la vanilla kwa sababu ni zao ghali sana ambalo kilo moja inazidi milioni 1. Kwa hiyo ikitokea moto umewaka na ukaunguza vanilla, ni kwamba itatokea hasara ya mabilioni ya fedha. Kwa hiyo ili kuepukana na hiyo changamoto au hiyo riski ya moto, ni kwamba tumeweza kufundishwa jinsi ya kupambana na janga la moto. Na tunamshukuru sana mwalimu wetu Bwana Hamedi kutoka pale Dar es Salaam ambaye ameweza kutufundisha ambao swala la kujikinga na janga la moto.
Vipi kuhusu maendeleo ya mimea, lakini kijiji hiki kimeanza nini rasmi?
Kijiji hiki cha vanilla kimeanza mwaka huu mwezi wa kwanza, lakini mpaka sasa hivi tunaongea kimeweza kupata wawekezaji zaidi ya 700 ambao hawa wawekezaji wametoka ndani, lakini wengine wametoka nje ya nchi, lakini kwa kupitia TIC. Lakini kikubwa ni kwamba mtu akija kuwekeza hapa Vanilla Village, kwanza tunampatia shamba bure bila kujali idadi ya acres. Hilo shamba tunampatia na kumpatia kumwekea zao la vanilla, ambapo yeye analipia tu gharama ya kujengewa greenhouse, yani shamba kitalu. Nikwambie tu kwamba ukilima vanilla ndani ya mwaka mmoja tu una uwezo wa kuanza kuvuna vanilla, lakini pia na machipukizi ya vanilla ambayo hayo tunayapanda kwa ajili ya tunawapandia watu wengine kwa ajili ya kupanua zaidi mashamba ya vanilla.